Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, ni kusalimu mambo vipi kutokea maeneo yote ambayo unaendelea kufuatilia Majanta Online TV, hakikisha tu una subscribe, una share na like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update mbalimbali ambazo tumekuwa tukiendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV. Tunafahamu kuhusiana na sakata nzima la mchezaji Feisal Salum Feitoto. Sasa taarifa za ndani zaidi zinadai tayari amekwisha rejea visiwani Zanzibar hii leo, na ishu nzima ni kuelekea kwenda kusikiliza pia shauri ambalo limeweza kushtakiwa au kuweza kupelekwa katika kamati ya maadili ya TFF, shirikisho la soka nchini Tanzania. Ni taarifa ambayo pia au ni moja kati ya tukio ambalo wananchi Young Africans, uongozi wa Young Africans uliamua kufanya pia wa kuweza kupeleka katika kamati ya hadhi ya wachezaji pale shirikisho la soka nchini Tanzania kwa kile ambacho kilichodaiwa kwamba Feisal Salum Feitoto hajafuata matakwa ya mkataba wake ambao waliweza kusainiana na Young Africans mara baada ya kuweza Feisal kuweza kuaga Young Africans na kuweza kurudisha pesa ya usajili takriban milioni 112 hivi kuweza kuvunja mkataba wake mwenyewe, na ishu ambayo Young Africans uongozi uligoma ni kinyume na sheria ya mkataba vile ambavyo waliweza kuandika, na baadaye wakamkumbusha kupitia ukurasa wao wa Instagram Young Africans wakimkumbusha Feisal kuheshimu matakwa ya mkataba ambao walikuwa wameweza kukubaliana, lakini baadaye haikuwa hivyo na mwisho wa siku Feisal Salum Feitoto akakaidi, lakini baadaye pia Young Africans wakaamua basi kupeleka juu zaidi kwenye ishu nzima ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Na juzi TFF tuliona waliweza kutoa taarifa ya kuweza kumuita Feisal Salum Feitoto kwa ajili ya kuweza kujadili swala hilo kimapana zaidi, ambako Feisal alikubali na kuomba aweze kurejea siku ya kesho aweze kukutana ambayo ni tarehe 6. Kwa hiyo Feisal alikuwa kule Dubai ambako alikuwa akiendelea kujiweka sawa pia kwa ajili ya kuweza kurejea katika majukumu mapya ya timu yake ambayo anaenda kuitumikia, japokuwa taarifa za chini zimekuwa zikitaja kwamba Azam Football Club ndio sehemu ambayo yeye anahitaji kwenda na ndio ambao wamempeleka nje ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kujiweka sawa tu, ili mradi ili timbwili timbwili ambalo linaendelea basi liweze kutulia bwana. Mimi nikwambie tu hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.